Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana, kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Usalama kwa maana ya wilaya yetu ya Handeni pamoja na wataalamu wengine mlioongozana na kamanda mkuu kwenye jeshi la uhamiaji. Kwanza niwakaribishe kwenye wilaya ya Handeni, wilaya nzuri, wilaya yenye amani, wilaya ambayo haina mitikisiko sasa hivi.
Asante sana. Amina. Mm, mm.
Ninazungumza kwamba mimi leo ni siku ya kwanza kuingia ofisini.
Na baraka zote kumbe. Nafungua kitabu cha kwako.
Natambua kwamba nimeapishwa juzi na leo ndio niko ofisini kwa mara ya kwanza kwenye wilaya hii ya Handeni.
Karibu sana na hongera sana.
Jina langu naitwa Toba. Nataka ukijikwaa jina langu Toba, jina langu la kwanza, lakini ubini ni Nguvila.
Okay.
Na ninatambua kazi yako nzuri ambayo unaifanya kwenye idara ya uhamiaji.
Mm. Mm.
Ameenda Temeke sasa.
Mm.
Nafahamu amefanya kazi nzuri ikiwepo kazi za uhamiaji kwenye wilaya hii.
Mm.
Make Gondwe ni mpambanaji sana. Amefanya kazi nzuri sana kwa miaka hii minne tangu ateuliwe na Mheshimiwa Rais.
Mm.
Na kazi yake nzuri ni pamoja na kamati hii ya usalama inasaidia sana.
Mm.
Kimsingi wilaya yetu ina tarafa 7.
Mm.
Ni kati ya wilaya kubwa kwenye mkoa wa Tanga.
Mm.
Ina vijijini kuna tarafa 23, kata 23. Na mjini hapa kuna mitaa 60.
Mm.
Kwa unaweza kuona kwamba tuna halmashauri mbili, Handeni mjini na Handeni vijijini.
Mm.
Population ya Handeni zaidi ya 400,000. Kwa hiyo ina watu wengi sana.
Mm.
Kimipaka ukiangalia kaskazini kuna hizi ya Muheza, kuna Korogwe, lakini huko magharibi kuna Kilindi, kusini kuna Mvomero, mashariki kuna Pwani. Sisi wana Handeni tunakukaribisha sana
Mm.
Dr.
Asante sana.
Makakala, na hasa tukitambua wewe ni mpambanaji sana kwenye idara. Umefanya mabadiliko mengi sana kwenye idara yako. Hakika tunaona hata kwenye passport sasa hivi tunazibofya electronically. Wote zamani tunakwenda kwa vitabu.
Mm.
Umepambana sana kwenye kutambua walowezi wa uhamiaji.
Mm.
Kazi ambayo tulifanya pia hata kule Namanga baada ya maagizo kupitia idara ya uhamiaji, na sisi kama kuu wilaya tuliadapt kwa ajili ya kufacilitate. Na hiyo kazi nimeona hata hapa imefika Handeni na wao wameifanya kazi vizuri sana.
Mm.
Nilikuwa napata briefing asubuhi ya kazi ambazo mojawapo wamefanya ni za kuidentify wahamiaji ambao si hasa wa Tanzania.
Asante. Mm. Mm.
Ni kama walowezi sio walowezi.
Always. Mm.
Kwa hiyo tukongole kama ni walowezi.
Mm.
Alikuwa ananipa briefing hapa asubuhi hali halisi jinsi ilivyo kule ili kusudi muweze kutusaidia.
Mm.
Lakini Handeni iko shwari, Handeni iko salama, tuko tayari kwa ajili ya kusaidia kwa jambo lolote ambalo tutatuagiza huko makao makuu. Sisi kama wilaya tuko tayari.
Binafsi kwa Mheshimiwa Rais kukuamini na kukuteua na sasa kwamba kukalia kiti kuweza kuwahudumia wananchi wa Handeni. Hongera sana.
Asante sana.
Nashukuru na nikupongeze pia, niseme kwamba nashukuru kwa, najua ni siku ya kwanza lakini ni ofisi yako, ofisi ya wilaya Handeni, kwa ushirikiano mkubwa ambao unaopata kwa ofisi yangu kupitia ofisi yangu hapa uhamiaji. Nilipita pia kweli wakati nafika pale mkoani kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu hata mimi ratiba yangu ilikuwa kwamba kila siku nilikuwa naiahirisha. Kwa hiyo tukapishana kidogo, wakati naanza ratiba wakati tayari kwamba tulikuwa tunaitwa kule. Sasa tukapishana na Mheshimiwa RC pale Tanga, lakini kusema kweli salamu zangu tayari nimeshazipeleka. Napata ushirikiano mkubwa sana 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 kutoka ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Tanga kama vile mnavyoijua ilikuwa si Tanga ambayo tunaisema sasa hivi, lakini sasa nikasema nichukue muda huu ili niweze na mimi nikajionea hata zile changamoto ambazo napata ushirikiano mkubwa kutoka kwa ofisi ya waheshimiwa ma DC, RC, na mimi nizione na mimi niweze kushiriki Pamoja nanyi kabisa kikamilifu, na pale ngazi nizidi kutia nguvu nami. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ushirikiano huu ambao kwa kweli mnaufanya. Mahali pote napopita mimi kwangu pia naangaliaga vile vipenyo. Manake sehemu yoyote ukiingia ukikuta kwamba kuna wale wageni ambao wanaingia bila kuwa na utaratibu, basi hata mkifanya kazi usiku na mchana kazi inakuwa bure. Nashukuru tumepita kwenye sehemu mbalimbali, kule tulipita Pangani, tulipita Mkinga, tukaona jinsi hali ilivyo, lakini hali sio mbaya, lakini tunatakiwa kuongeza nguvu, lakini yote ni juhudi za kufanya kazi vyombo vyote kwa kushirikiana. Kwa hiyo na sisi tumeona hali, changamoto zilizopo. Mimi kama Kamishna Jenerali wa Uhamiaji zingine nizibebe nizifanyie kazi haraka sana.